Kwa majina mimi ni Dr. Mushi, ni mfanyakazi wa Farmers Centre. Kwa ujumla mimi ni mbeba kibendera kwa upande wa bidhaa za Farmers Centre katika nchi za jirani, nchi za SADC na COMESA. Mada yangu leo nitaongelea kuhusu dawa za kuangamiza minyoo. Farmers Centre ni kampuni ambayo inatengeneza dawa ambazo ni makundi mbalimbali. Sasa kwa kuanza tu, minyoo kwa ujumla ni adui namba moja na ni mkimya, hasa anapoachiwa bila kushughulikiwa. Kwa upande wa minyoo tunaweza kusema kwamba minyoo inaweza kugawa katika mafungu mbalimbali, lakini kwa kulingana na majina yao, minyoo inaweza kuwa ya mviringo, minyoo bapa na minyoo pingili. Hiyo ni majina. Vile vile kutokana na sehemu ambazo inakaa, inaweza kuwa minyoo ambayo imekaa kwenye ubongo, minyoo ya kwenye ini, minyoo ya kwenye ngozi, au hata minyoo ya kwenye moyo na sehemu nyinginezo nyingi. Maambukizi ya minyoo kuingia kwa mnyama yanatumia njia nyingi ambazo maambukizi yanasababishwa. Minyoo inaingia kwa mnyama kupitia njia mbalimbali, lakini sisi tunajua kwamba njia kuu kabisa ambayo minyoo inaingia kwa wanyama ni kupitia kwenye mdomo, yani fecal infection, ambao wanyama wanameza mayai au lava katika ule mzunguko mzima wa maisha ya minyoo. Madhara yasababishwayo na minyoo ni mengi sana, lakini nayo yanategemea na aina ya minyoo, mnyama husika, na kiasi cha minyoo ambacho kimeingia mwilini mwa yule mnyama husika. Dalili zinatofautiana, lakini dalili za ujumla kwenye maambukizi ya minyoo ni kama zifuatazo. Baadhi yake ni kama vile kukonda, kupoteza hamu ya kula, pengine kuharisha, dalili za upungufu wa damu, pengine vile vile kwenye kinyesi cha mnyama unaweza kukuta minyoo, sehemu za minyoo au minyoo mizima mizima. Vile vile kupunguza uzalishaji na vitu kama hivyo. Hizo ni athari zitokanazo na minyoo. Minyoo kama nilivyosema inasababisha hasara kubwa. Kwa mfano kwa wale ambao wanafuga kuku na ndege jamii ya kuku, maambukizi ya minyoo yanaweza kusababisha hasara kama vile kushuka kwa utagaji na pia ubora wa yale mayai unapungua, kwamba umbile lake na mambo kama haya yanapungua. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa upande wa maziwa, maziwa yanapungua, na ubora wa maziwa vile vile unapungua. Vile vile yanaweza akawa kwa yale mazao mengine kama ngozi inapoteza thamani yake. Sasa kupambana na minyoo, yani udhibiti wa minyoo, hauwezi kuchukua sura moja. Udhibiti wa minyoo ni swala la kimkakati. Hatuwezi kutegemea njia moja tu tuseme hii ndio tosha ya kupambana na minyoo. Minyoo inahitaji mipango mikakati ambayo inahusisha mambo yafuatayo. Kwanza, uelewa mzuri wa maambukizi yanakuwaje, kama tulivyoona pale mwanzoni, njia ambazo minyoo inaingia kwenye mwili wa mnyama. Pili, uelewa mzuri wa mzunguko wa minyoo husika, kwa sababu kuna minyoo mingine ambayo inapita katika mazingira. Kama nilivyosema, minyoo mingi maambukizi yanapitia kwenye mazingira. Kwa hiyo tukijua kwamba minyoo, tukipata uelewa mzuri wa mzunguko wa minyoo, tunajua kwamba tupambane wapi. Tena lishe ya mnyama inachukua nafasi kubwa kabisa kuhusu minyoo, kwamba maendeleo ya minyoo yatakuwaje au mnyama ataathirika kiasi gani. Kitu kingine, uelewa mwingine ambao tunatakiwa tuwe nao kwa wale wanyama ambao wako kwenye malisho ni jinsi ambavyo tutapambana na maambukizi yatokanayo kwenye malisho. Kwenye malisho lazima tufanye kitu kinaitwa good pasture management. Yaani kama ni shamba la malisho, inabidi kwa njia rahisi tuligawe katika sehemu ndogo ndogo zinazoitwa paddocks. Hizi paddocks tunaweza kufanya kama paddocks kama tano. Hizi paddocks wanyama watakuwa na mzunguko kule. Kwa hiyo wakikaa kwenye paddock ya kwanza kama wiki moja, ile inapumzika, wanaenda kwenye paddock ya pili mpaka wanyama waje kuzunguka, mzunguko uje kwisha, warudi kwenye paddock ya kwanza. Huwa tunakuta kwamba wale minyoo mingi, aidha mayai au zile sehemu nyingine za minyoo kama lava, zinakuwa zimesha kwisha, kazi yake zimesha kufa. Kwa hiyo pasture management na rotational grazing inakuwa ni nzuri. Pili, lazima katika kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri malisho ya wanyama wadogo Lazima tuyatenganishe na malisho ya wanyama wakubwa, kutokana na ukweli kwamba wanyama wadogo maambukizi yanakuwa makubwa na kwa haraka zaidi, na mara nyingi yanakuwa na dalili zinakuwa ni mbaya zaidi ambazo zinapelekea hata vifo. Nyingine kuhusu malisho, ni lazima tuhakikishe kwamba malisho yetu yale ambayo kuna uwezekano yako karibu na mabawa au sehemu ambazo maji yanasimbika, inabidi tuhakikishe kwamba wanyama hawafiki kule kwa kuweka uzio au kuwanyima wanyama wasifike kule. Vile vile katika mkakati, njia mojawapo mkakati ya kudhibiti minyoo ni kwenye mazingira, biosecurity, sehemu zile ambazo tunafugia wanyama lazima tuhakikishe kwamba zinakuwa safi. Kama ni kinyesi kinaondolewa kwa wakati, kama ni mkojo unaondolewa kwa wakati, na maji ya kunywa yanakuwa masafi. Choo kisichanganyike na mkojo, maji yasichanganyike na mkojo wala kinyesi. Hiyo itakuwa tumepunguza njia za maambukizi kwa njia hiyo. Kwa hiyo hii mikakati kabla hatujafikia kwenye tiba tunahakikisha kwamba hivi vyote vinakuwa mahali pamoja, ndio sasa tunaweza kukimbilia kwenye tiba. Sasa kwa sababu leo naongea na wataalamu ambao mwisho yote ndio watakwenda kuinteract na wafugaji, ninyi ni watu wa agrovet tunajua, na zinakuja kesi mbalimbali. Sasa tuwe na practical approach kwamba sisi kama wauza dawa nini kifanyike ili tuweze sasa, hatua tumeshafikia ni ya kutibu, tufanyeje hapa ili kupata picha nzuri. Sisi kama wadau, anapokuja mfugaji anakuja na zile dalili kwamba wanyama wangu wana dalili 1, 2, 3. Sisi tunaweza kujiridhisha kabisa kwamba tukishafikia kujiridhisha kwamba sasa haya ni maambukizi ya minyoo, sasa ndio tunakwenda kwenye dawa mbalimbali. Sasa uelewa wa namna dawa ipi itumike na wakati gani, hiyo ndio hasa silaha ya kuweza kuwasaidia wafugaji kwanza kupunguza gharama na vile vile kupunguza maambukizi ili faida iweze kupatikana. Sasa kwa kampuni ya Farmers Centre tuna dawa mbalimbali au bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kuangamiza minyoo kama nilivyowaambia. Kuna makundi tofauti tofauti. Kuna dawa ambazo ziko katika hali ya kimiminika, kuna dawa ambazo ziko katika hali ya vidonge, alafu kuna dawa ambazo ziko kwenye hali ya kimiminika ambazo pia ni za sindano, na vile vile dawa za kimiminika ambazo ni kwa ajili ya kunywesha. Na vile vile katika dawa za minyoo tuna za sindano, vimiminika kama sindano kwa ajili ya kuchoma. Sasa niende kundi baada ya kundi, na nitaomba ninyi wadau mnisikilize kwa makini ili muweze kuwa na ile practical approach kuhusu kukabiliana na maambukizi ya minyoo. Msiende tu kichwa kichwa, kwa sababu itafika wakati unampa mnyama dawa aina fulani inakwenda kuleta madhara, kwa mfano kutupa mimba na vitu kama hivyo. Sasa mnisikilize kwa makini kuhusu makundi ya haya dawa. Hapa kwenye kundi la dawa zenye asili ya vimiminika tunao kundi moja ambalo linaitwa Albendafam. Hii Albendafam iko katika aina mbili, yaani concentration yake kuna 2.5% Albendafam kama inavyoonekana hapa, na kuna 10%. Hizi zina wigo mpana, zina wigo mpana sana, na zinategemea na uzito wa mnyama. Lazima uwe na uelewa mzuri wa uzito wa mnyama, kama nitakavyokuja kueleza ni vitu gani vya kuzingatia kabla hujaanza kuwapatia wanyama au kumshauri mfugaji achukue dawa gani kwa ajili ya kwenda kuangamiza minyoo katika mifugo yake. Kwa hiyo hii Albendafam iko ya 2.5% na 10%, zinategemeana na uzito. Katika 2.5% tunayo ujazo wa cc 125, tunayo ya nusu lita na ya lita 1. Na kwa upande wa Albendafam 10% hali kadhalika tunazo kipimo cha cc 100, nusu lita na lita 1 kulingana na wingi wa wanyama uliokuwa nao. Tunatoa hiyo chance au nafasi kulingana na mfugaji mdogo, wakati na mkubwa kabisa. Hiyo ni kwa upande wa dawa zenye asili Albendafam, Albendazole katika hali ya kimiminika. Katika hali ya vidonge vile vile tunazo Albendafam. Hizi ni Albendafam bolus, na kwa upande wake tunazo aina tatu. Kuna Albendafam 300 mg, hizi ni kwa wanyama wadogo, mbuzi, kondoo na ndama wadogo wadogo. Alafu tuna Albendafam 1500 mg, hizi ni kwa wanyama size ya kati, mitamba nini na nini. Alafu tuna Albendafam 2500 mg, hizi ni kwa wanyama wakubwa kabisa. Na zote hizi ni kwa ajili ya vidonge, hizi ni kwa njia ya kumeza. Tunalo kundi lingine la dawa za kuangamiza minyoo. Kundi lingine lina viambata asilia viwili, nalo ni Nilfam. Hii Nilfam ina viambata asilia Levamisole pamoja na Oxyclozanide, lakini kuna aina mbili. Kuna aina mbili actually za Levamisole pamoja na Oxyclozanide. Tunayo Nilfam suspension. Hii hapa ni Viambata asilia vya aina mbili kama nilivyosema, levamisole hydrochloride 1.5% ikiwa imechanganywa na oxyclozanide 3%. Hii oxyclozanide ni chaguo kwa ajili ya kupambana na minyoo ile bapa ile ya kwenye maini, ile inaitwa fasciolosis au minyoo ruba. Kwa upande huo tuna ujazo wa cc 125, nusu lita na lita 1. Kwa upande wa Nilfam Gold, hapa inaitwa Nilfam Gold kutokana na viwango vya dawa. Dawa ni zile zile levamisole pamoja na oxyclozanide, lakini kwa upande wake ni levamisole 3% na oxyclozanide 6%. Tofauti kati ya hizi mbili inakuja kwenye nini? Kwa sababu hizi dawa zinatolewa kulingana na uzito, ina maana kwamba hii Nilfam ya kawaida suspension cc moja itahudumia uzito hai kilo 2, na ile pale kwa sababu nguvu yake ni mara mbili, ina maana cc moja ya Nilfam Gold itahudumia uzito hai kilo 4. Kama ng'ombe wako ana kilo 100, ina maana Nilfam utatumia cc 50 na Nilfam Gold utatumia cc 25. Ni nini basi ambacho ni cha upekee kwenye hizi dawa mbili au tofauti? Au wewe mteja amekuja, ni nini hasa cha kuzingatia? Kitu kimoja cha kuzingatia ni kwamba hizi dawa ijapokuwa zote zinadili na minyoo tena zenye wigo mpana, lakini hii Nilfam kwa upande wake iko salama kwa wale ng'ombe ambao wana mimba na wale ambao wanakamuliwa. Kwa sababu gani? Hii hapa kwa mfano ukimpa ng'ombe, ina maana ng'ombe maziwa haya yatatumika kwa matumizi ya binadamu kwa siku moja tu, lakini ukiangalia kwa upande wake kama ni albendazole inakuwa kwamba ni ukitumia haiko rafiki sana, hasa ile miezi mitatu ya kwanza tunasema first trimester, inakuwa na kitu kinaitwa teratogenicity, yani effect kwenye mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo hii hapa tunaikimbia, pamoja na maziwa yanachukua karibu masaa 72. Lakini tuna dawa nyingine ambayo iko kwenye kundi la Levamisole, nayo sio nyingine ni Levifarm Drench. Hii hapa ina kiambata asilia kimoja, Levifarm Levamisole hydrochloride 1.5%. Hii nayo ni kwa ajili ya kudili na minyoo aina nyingi, na iko salama kwenye matumizi ya wanyama ambao wanakamuliwa kwa matumizi kwa ajili ya binadamu, na vile vile iko salama kwa ajili ya wanyama ambao wana mimba. Sasa tukija kwa upande wa dawa nyingine ya minyoo, kuna dawa moja ambayo inaitwa Oromec. Oromec hii hapa nayo ni ya kunywa, lakini hili ni kundi lingine la dawa. Hii ni Ivermectin 0.1% weight by volume. Hii kwa upande wake inaangamiza minyoo ya ndani na ya nje, ikiwepo titiri na vitu kama hivyo nje ya ngozi, na hii ni kwenye maji ya kunywa. Na kwa upande wa kuku unaweza kutumia kwenye upande wa kuku, sungura, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia. Hii hapa ni nzuri sana, ni kwenye maji ya kunywa. Kwa hiyo unaua ndege wawili kwa jiwe moja. Hii ni dawa mapinduzi mapya kwa kweli, hasa tukizingatia tatizo la viroboto, utitiri kwenye mifugo yetu. Hii inaua ndege wawili kwa jiwe moja. Na kwenye maji ya kunywa, kwa mfano kwa upande wa kuku unaweza kuweka cc 40 maji lita 20 kwa hapa kwa siku moja, tatizo linakuwa limeisha. Mada yangu ya pili inazungumzia dawa za sindano na za vidonda kwa wanyama. Farmers Centre kwa upande wake inazo bidhaa nyingi sana za sindano, dawa za sindano ambazo mara nyingi tunasema ni antibiotics. Katika kundi la antibiotics tunazo kundi strategic, tunasema oxytetracycline. Hii ni oxytetracycline ambayo inakuja katika nguvu mbalimbali, kuna 5%, 10% na 20%. Tunazo vile vile Tylofarm. Hii ni tylosin tartrate 20%. Hii hapa dawa nzuri sana ambayo ina upenyo mzuri kwenye sehemu za mapafu, kwenye mapafu. Yaani na pambana sana na maambukizi kwenye mfumo wa hewa. Vile vile tunazo Penifam. Hii ni penicillin, procaine, benzylpenicillin. Ni dawa nzuri, ina dawa za aina mbili, nayo ni antibiotic. Vile vile tuna Butacef. Hii Butacef ni kwa ajili ya kupambana na ndigana kali. Ndigana kali dawa nzuri kabisa, buparvaquone injection 5%, cc 50. Hii ni kwa ajili ya kupambana na ndigana kali. Ni pale inapokuwa kwamba kumetokea yale matatizo ya kukogesha ng'ombe wakawa wamepata ndigana kali. Kwa hiyo tunayo hiyo hapo. Vile vile tunazo iron injection. Tunajua wale wafugaji wa nguruwe, madini ya joto haya, cases za anemia kwa upande wa mbwa na wanyama wengine. Tunazo hizi hapa, inaitwa Farm Iron kwa katika ujazo wa cc 100. Tunazo multivitamin inaitwa Farmvita. Ina mchanganyiko mzuri sana. Unajua kazi ya vitamin, wadau mnaelewa. Na pia tunazo Tuna dawa moja inaitwa Baclin. Hiyo ni wonder drug. Ina kifupi chake ni bacterial clean. Hii ni kizazi kipya cha dawa za asili ya sulfur, sulfomonomoxamine. Hii hapa inaweza kukuletea faida kubwa sana na kukujengea jina kubwa, hasa pale kwenye cases kama za mastitis. Kwenye cases za mastitis iliyoshindikana tunaweza kutumia Baclin. Kwa uwiano gani? cc 5 za Baclin unachanganya na cc 15 za distilled water au water for injection, una infuse kwenye kota ile, matokeo mazuri kabisa kama mara 3 hivi. Kwa hiyo hiyo ni dawa bora kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya kutibu ndorobo, maambukizi ya ndorobo. Tunazo hii diminazene acetate kwenye cases za trypanosomiasis na babesiosis. Kwa upande wa dawa za vidonda, tunayo product moja. Hii ni Wonder Spray. Kama jina linavyosema ni kwamba ni spray ya maajabu. Hii hapa ni kitu ambacho ni mchanganyiko wa kutoka kwenye mimea. Kitu cha kwanza kabisa ni product inayotokana na mimea, ni hebo. Lakini ina sifa nyingi. Sifa zake ni zifuatazo. Kwanza, ina uwezo wa kupunguza maumivu, ina uwezo wa kupunguza uvimbe, ina uwezo wa kuangamiza funza kwenye kidonda. Tunajua kwamba funza kwenye kidonda ni hatari sana. Kidonda ukitumia hizi spray za kawaida antibiotic based, ina maana kwamba kidonda kinaonekana kimepona kwa juu, lakini kwa ndani kinaendelea kuchimbika na kusambaa. Tunasema deep seated wounds na spreading wounds. Sasa hii hapa inaondoa hilo tatizo kwa sababu inadili na wale funza ambao wanakaa kwenye kidonda. Ukipulizia inaweza kukaa siku 2 nzima ikifukuza inzi. Alafu sio hivyo tu, hatukuishia hapo. Wameenda mbali zaidi. Zile vidonda ambavyo vimetoboka, fistulated wounds, wamesupply hiki kamrija ambazo utafix hapa na utaweza kuipeleka dawa mahali popote pale panapotakiwa. Kwa hiyo hii dawa mbali ya hiyo vile vile inaweza kucontrol fungus na vitu kama hivyo. Ni dawa nzuri ya vidonda. Dawa nyingine ya vidonda tuliyokuwa nayo ni Oxfam. Oxfam Eye Wound Powder. Hii ni Oxfam Oxytetracycline Hydrochloride ya 2%. Hii ni dawa nzuri, unaweza kutumia kwenye castration, kwenye kuhasi, kukata pembe, vidonda vya aina yoyote ile. Unaweka pale, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika kabisa kwamba tupate wapi dawa za vidonda ambazo ni nzuri. Na hii inakuja kwenye ujazo wa mdogo kabisa wa gramu 20, gramu 30 na gramu 70. Mwisho nipende kuwaasa ninyi wadau wenzetu. Sisi tunaposherehekea miaka 30 ya uwepo wetu kama Farmers Centre, tunajua kabisa kwamba tumewezeshwa na ninyi, umoja wenu na ustaarabu wenu na umakini wenu kwetu sisi umetuwezesha tukafika hapa. Na sisi tunawahakikishia kwamba kupitia dawa zetu hizi hapa ambazo tumeziongelea, zikitumika kama zinavyotakiwa zitumike, lazima faida itapatikana. Na hii itasaidia kuongeza tija au faida kwa mfugaji mmoja mmoja, kikundi na taifa na mataifa kwa ujumla. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, kampuni ya Farmers Centre imejikita na imeenda mbali zaidi. Imeenda katika nchi za jirani. Kama mimi najua nasimamia masoko ya nje kwenye soko la SADC na COMESA. Hata hivi karibuni nimerudi tu kutoka nchi 100, siku 102 kutembelea masoko kama hayo. Watu wengi wamezipenda hizi dawa na wanazitumia. Wewe Mtanzania, kwa nini usitumie mzalendo? Usikubali kuambiwa. Sisi tunakubali kabisa kwamba, na tunakubali kabisa kwamba neno la mwisho linatoka shambani. Na neno la mwisho likishatoka shambani, sisi hatuna mjadala nalo. Sisi tutaongea sana, lakini tunatarajia kwamba kutoka kwenu ninyi mtashirikiana na wadau wenzenu na tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunadumisha afya ya mnyama, afya ya binadamu na afya ya mazingira kadiri tunavyoweza. Farmers Centre oye! Karibuni sana.